Karibu katika maonyesho ya 18 ya vyuo vikuu. Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. NBAA tupo Mnazi Mmoja tukitoa huduma mbalimbali au tukitoa elimu mbalimbali kuhusu taaluma ya uhasibu kwenye viwanja hivi, kuhusu usajili wa wanafunzi na wanachama. Pia tunazungumzia kozi zetu tofauti tofauti ambazo tunazitoa pale NBAA, kozi fupi za diploma ya IPSAS na certificate. Vile vile tunakumbusha wanachama kuji-upgrade kutoka GA kwenda ACPA au ACPA PP baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 3. Karibuni sana. Hizo ni miongoni tu ya huduma ambazo NBAA tunatoa kwenye viwanja hivi, lakini kuna nyingi ambazo zitakunufaisha wewe mdau wa taaluma ya uhasibu. Usipate shida popote utakapokuwepo, unaweza ukatembelea katika viwanja hivi na ukapata huduma hizo.
Kwa majina naitwa Joakim Mgomo Luguze, ni afisa kutoka Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA. NBAA tunazo shughuli nyingi ambazo tunajishughulisha nazo, ikiwa shughuli kuu ambayo ni core works ni kama shughuli ya usajili wa wanafunzi kwa ajili ya mitihani, lakini pia kuna kuandaa transcript. Huwa tunaandaa transcript kwa wale watahiniwa au wanafunzi ambao wamemaliza mitihani yao. Lakini hapo kumekuwa kuna sintofahamu kwa baadhi ya wanafunzi, wanafikiri kwamba wakimaliza level fulani, kwa mfano labda mtu amemaliza level ya Tech 1 kwamba anaweza akapata transcript. Hapana, transcript inatolewa kwa ngazi ya cheti, kwa maana ya mtu mpaka awe amemaliza mitihani yake ya Tech 2 anaweza akapata transcript. Kabla hajamaliza kwenye level ya Tech 1 anapata tu matokeo yake kama matokeo ambayo tunaita ni professional record, anaweza akatengenezewa. Au kwa ngazi ya foundation, kwenye professional level kuna level tatu pale, kuna level ya foundation, kuna level ya intermediate, kuna level ya final stage. Sasa pale kwa mfano amefanya mtihani wa level yake ya foundation, akimaliza ni kwamba huyu mwanafunzi bado anaendelea na mitihani yake ya level zinazofuata, kwa maana ya level ya intermediate na level ya final stage. Kwa hiyo hapa akimaliza level yake ya foundation hawezi akapata transcript. Pale tunaweza tukamwandalia professional record, haitwi transcript, tunaandaa professional record. Yaani transcript tunaandaa kwa mtu ambaye tayari amemaliza mitihani yake yote kwa maana ya final level. Akishamaliza mitihani yake pale anaweza akaandaliwa transcript. Na transcript unaipateje? Au procedure ya kupata transcript? Procedure ya kupata transcript ni mwanafunzi kwanza, kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza analipia shilingi 45,000 ambayo anailipia kutoka kwenye akaunti yake, analipa kupitia control number shilingi 45,000. Hiyo ni hatua ya kwanza. Akisha kulipa, kuna hatua ya pili ambayo inabidi a download form ambayo inapatikana kwenye website. Kule kwenye website akiingia sehemu ya forms pale atakuta forms za namna nyingi sana, lakini yeye ataingia kwenye form ya transcript, ataiprint kama hard copy na kuijaza na kuisubmit pamoja na picha mbili, akiambatanisha pamoja na zile payments zake kwa maana ya receipt. Hiyo ndio procedure ya kupata transcript. Lakini pia tunatengeneza ID. ID kwa wale wanafunzi ambao wanaendelea na mitihani. ID kwa wanafunzi ambao wanaendelea na mitihani. Sasa ID wakati mwingine baadhi ya wanafunzi au akipata ile ID tukishamtengenezea baada ya kuwa amefanya registration, amejisajili, anafikiri kwamba ile ID tayari amekuwa ni member. Wakati mwingine akiwa mtaani huku akiulizwa anaambia mimi ni member wa NBAA, kumbe sio. Member wa NBAA ni mpaka wewe umemaliza mitihani yote ya NBAA kwa maana ya kufanya final stage. Kama haujamaliza mitihani ya NBAA huwezi kuwa member, ni mpaka wewe umemaliza. Ile ID inakusaidia kwa ajili ya kuingia tu kwenye chumba cha mtihani. Ile ID ni kwa ajili ya examination entry basi. Lakini baada ya kuwa umemaliza sasa, ile ID muda wake wa matumizi unakuwa umekwisha na unakuwa sasa unaenda kupata namba kama member, namba ambayo ni IGA, ambayo ID tena haina matumizi pale.
Naitwa Hassan Kawambwa, natokea kitengo cha IT, Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Wakaguzi wa Hesabu. Kama mnavyojua, Bodi ya Taifa ya Uhasibu NBAA Iliingia rasmi kwenye mfumo wa kumanage memba wake kutoka mwaka 2020. Mfumo huo unaitwa Members and Examination Management System. Mfumo huu umetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuregister memba mpya, lakini pia kumregister memba ambaye alishakuwepo kabla, alishakuwa memba wa NBAA kabla ya system kuanzishwa. Process za kufanya registration au process za kutumia mfumo huo kwa memba ambaye yeye alishakuwepo tayari kabla mfumo kuanzishwa ni kama ifuatavyo. Kwa memba ambaye alishakuwepo kabla mfumo, taratibu za usajili ni kama ifuatavyo. Inategemea na category ya memba. Kwa mfano kama ni mwanafunzi, manake kama ni mwanafunzi ama ni graduate accountant ama ni associate CPA au fellow CPA, registration username yake kikawaida huwa inaanzia na category yake, ikimaanisha kwamba kama ni mwanafunzi ataanza na CR, kama ni graduate accountant yeye ataanza na GA, lakini kama itakuwa ni associate CPA yeye ataanza na ACPA, lakini kwa wale ambao ni fellow CPA wenyewe wataanza na ACPA huku zikifuatiwa na namba zao za usajili. Angalizo kwa memba ambaye ni mwanafunzi, yeye username yake kikawaida huwa ina registration number yake kawaida huwa inaanzia na 0. Kwa hiyo anapotaka kuandika username yake, basi anatakiwa aweze kuondoa ile sifuri ya mwanzo kabisa. Badala ya hapo atamalizia na domain name ya NBAA ambayo ni @nbaa.go.tz. Hiyo ndio itakuwa username kwa member ambaye yeye alishakuwepo kabla ya mfumo kuanzishwa. Default password kwa member ambaye alikuwepo kabla mfumo ni inakuwa ni 1 mpaka 6, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hizo ndio procedure za kuweza kuingia kwenye mfumo kwa member ambaye yeye alikuwepo kabla mfumo. Lakini pia kwa member ambaye ndo anaanza kwa mara ya kwanza, yeye itabidi afanye registration upya kwa kukliki register now. Akikliki hiyo button moja kwa moja itampeleka katika fomu ambayo anatakiwa aijaze, fomu ambayo atatakiwa pia aandike na email address yake. Badala ya kujaza hizo email address na information zake zingine ambazo zinahitajika pale kwenye ile form, kitu ambacho kinatarajiwa baada hapo atatakiwa asubmit ile form, na baada hapo atatumiwa notification kwenye email yake kwa ajili ya kureset password. Na kwa user ambaye yeye ni mpya, kikawaida username yake inakuwa ni ile email yake ambayo kaijaza pale kwenye ile form. Lakini pia kumekuwa na changamoto kwa watu ambao wamesahau password zao za kuweza kuingia kwenye mfumo kwa existing member, hata wale member ambao wenyewe wamefanya registration kwenye mfumo badala ya mfumo kuanzishwa. Wale hawa member ili waweze kuweza kureset password zao, kuna link ya forgot password. Badala ya kuclick hiyo linki itakupeleka moja kwa moja kwenye form ambayo itakupa field ya kuweka username yako. Kwa existing member kama nilivyoelezea awali, ataandika username yake kama vile ambavyo nimeelekeza hapo kabla. Lakini kwa member ambaye yeye amefanya registration badala ya mfumo kuanzishwa, basi yeye moja kwa moja atatumia email address yake kama username ili aweze kutumia notification kwenye email yake ya kureset password. Lakini angalizo pia kwenye kureset password, ambapo changamoto nyingi za watu wengi zinawapata changamoto hizo, ni kwamba NBAA mfumo wetu jinsi tulivyo program ni kwamba hauwezi ukapokea password ambayo sio strong. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba unapo reset password hiyo, hakikisha password yako iko strong. Lakini pia hata ile field ambayo inakutaka ureset password yenyewe pia unapoandika password yake na password yako pia inakupa notification ya kukwambia kwamba password yako ina vigezo gani kuanzia hapo, kwamba ni weak password, medium password au strong password. Ukiona password imekwambia ni strong password, then you can submit na utaitumia hiyo password kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo wako, na unaweza ku request services zako kama vile ambavyo unataka. Pia mfumo wa MEMS unamwezesha member wa NBAA kupata service nyingi ambazo zinatolewa na NBAA kwa member wake akiwa online. Miongoni mwa service ambazo zinatolewa katika mfumo huo ni kama ifuatavyo. Nikianza na wanafunzi, kwa mfano, mwanafunzi anaweza kupitia huo mfumo ana uwezo akafanya registration, lakini pia licha ya kufanya registration, pia mwanafunzi ana uwezo wa ku-upload certificate zake. Anaweza ku-upload certificate zake, lakini pia sio tu certificate, pia member ana uwezo aka request mitihani pia, akafanya application za mitihani kule. Ukiachana na kufanya application za mitihani kwa mwanafunzi, pia tunatoa huduma ya learning resources ambazo mwanafunzi kule anaweza akapata material kwa ajili ya kujisomea ili awe anafanya maandalizi kwa ajili ya mitihani yake. Lakini pia ukiacha na hizo learning resources, Pia tuna button au tuna button ambayo inampeleka moja kwa moja mwanafunzi kwenye peji ambayo ana uwezo wa kupata past papers zilizopita pamoja na solving zake kutokana na mwaka husika wa hizo paper. Kwa hiyo mwanafunzi anachotakiwa kukifanya ni kwamba anatakiwa click hiyo button ya question bank. Baada ya kuclick button ya question bank, mwanafunzi anatakiwa achague mwaka ambao anataka kuona hizo past paper, lakini pia na session ya huo mwaka. Kwa mfano kwa dirisha la 2023, member anaweza akachagua mwaka wa 2023, pia akaenda akafilter akachagua session ya Mei. Badala ya hapo akisubmit atapata past paper za hiyo session na solving zake. Hiyo ni kwa wanafunzi. Lakini pia ukija kwa member ambaye yeye tayari alisha graduate na pengine anataka ku upgrade kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine, hiyo service pia inapatikana kwenye mfumo wa MEMS kupitia kipengele kimoja kinaitwa logbook. Logbook kwa member anapotaka ku upgrade, process zake ni kama zifuatavyo. Kwanza kabisa, member anatakiwa awe na dokumenti za aina tatu. Miongoni mwa hizo dokumenti tatu ni employer acceptance letter ambayo inapatikana kwenye huo mfumo wa MEMS, lakini pia anatakiwa apate employer recommendation letter ambayo pia nayo inapatikana kwenye mfumo huo wa MEMS. Ukiachana hizo mbili, pia member anatakiwa awe tayari ameshaandaa current CV yake kutoka kwa wakati huo ambao anataka kuanza kufanya hiyo upgrade kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Lakini pia baada ya kutafuta mentor na ku request hiyo service kwa mentor kutoka kupitia mfumo wa NBAA wa MEMS, inabidi uwasiliane na mentor wako ili aweze ku accept request yako. Badala hapo wewe uweze kuendelea kujaza logbook ili upate kuweza kuja upgrade kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Nafikiri hizo ni service ambazo, baadhi ya service ambazo zinatolewa na mfumo wa MEMS ambao upo chini ya NBAA, lakini pia hizo service unaweza ukazipata ukifika hapa kwenye banda letu la NBAA hapa katika maonyesho ya TCU Mnazi Mmoja. Kwa tunawakaribisha sana sana sana.